Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, niliwaambia ukisikia breaking news run. So nimeleta another evidence. Mambo imezidi kushikana kidogo. Niliwaambia hii kitu itafanya kuna watu wataumia, kuna watu watapoteza kazi, kuna watu wataibika. Guys, kuna watu wengine wanashinda wananiuliza, hizi vitu hauogopi? Maybe mimi sitaogopa guys, I have that courage. Lazima tupate justice for Senior Dave na wale wengine, so sitaogopa. Na in case of anything guys, I promise you niko sawa na niko okay. In case of anything, huyu journalist bado ndiye atasimama na mimi, so atanisaidia. So you people msikuwe worried. Sisi lazima tufanye nini? Kama ni kuexpose, tutaexpose kitu yenye haistahili, na kama ni justice lazima ipatikane. So I have another voice note kutoka kwa journalist. Nataka niwaekee na msikize very keen. Kuna mtu anasikiza baada anakuja kuniuliza swali kwa comment section ama ananipigia simu. Make sure unasikiza keen. Na tumesema guys, juu ni kama kuandamana, make sure ukiwatch like, you like the video. Ukilike, it's another way of naitwa aje kuandamana, protesting. So make sure you like the video so that iende viral. Itasaidia wengi na itafikia wengi. Guys, naomba msikize kwa makini. After that, you leave your comment down there.
OCS wa hapo Nairobi, station moja hapo Nairobi, whereby details unaweza kuipata ukiangalia details.
Unaitwa case number?
Case number sijui, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo kesi iko all over in the whole world inaendelea, maanake ni inahusu OCS ambaye huwa anahusika na mambo ya human trafficking. Naongea na nani?
So unaongea na Viona.
Ayona, unaweza kuchukua kalamu kwa heshima nikwambie ile kitu utaandika.
Niko na kalamu hapa iko ready on standby.
Ukiangalia ukisubscribe kwa simu yako utaona mahali inaandikwa Senior Dave TV, Senior Dave TV, eh? Senior Dave TV. Huyo maafisa wenu wanafanya kazi mzuri sana,
Okay.
but me as an international investigator nimepata vitu kadha wa kadha. Huyu mtu anaitwa OCS, eh? Last year alikuwa amekutana na huyu kijana anaitwa Senior Dave, ndio ameleta complaint hapo, ni raia
Yes, yeah.
huyo Senior Dave, eh? Anajulikana hivyo. Hata hiyo channel ukiangalia subscribe katika channel ya Senior Dave utaona ama maafisa wenu wako pale wanafanya kazi mingi sana.
Tunamjua sana. Si mara ya kwanza.
Sorry,
Tunamjua sana, tunamfahamu, si mara ya kwanza.
nani?
Senior Dave.
Oh, mnamfahamu?
Yes.
So as we talk now, Senior Dave is missing. Umejua hivyo? And I was speaking to her less than a minute ago.
Kuna venye anakohoa kidogo.
So naongea na nani sasa?
You are speaking too much.
Mercy.
Yes.
I'm talking on a very sensitive issue here.
Yes.
Mimi ni senior international investigative journalist, eh? And I've been following this story ya mtu anaitwa Senior Dave, all right? Na as we talk, tuko na kitu inaitwa public outcry. Ofisa wenu wa IPOA wakiwa pale last week, huyu OCS ambaye anakuwa investigated na IPOA alikuja akasema anamshika Senior Dave, manake anamchunguza na akamkamata mbele ya maofisa wenu, kitu ambacho inakera sana. Maafisa wenu wako pale, they were armed, ambayo sasa baadaye walikuja wakasema hawezi kuacha Senior Dave pale, wanataka transfer hiyo kwa nini kwa session nyingine, manake huyu OCS anaweza kumharm. Alafu akakataa OCS akasema hawezi tolewa pale. Wakapigia OCPD wa area. OCPD akaambiwa na huyu OCS, unajua mimi nakuheshimu, huyu mtu hawezi toka hapa. And as we talk, Senior Dave is missing. He is a family man.
An innocent person. You know?
So ako missing, kwani ako si ako station ama?
Hakuyuko station, haonekani popote kabisa. Hata ukijaribu kuangalia, enda katika ofisi yenu investigation uulize Dennis Mino Dennis kama huyu Senior Dave wamempata hawajampata. Sasa as we talk he is missing na haonekani kwa station ambayo alipelekwa na huyu OCS ambaye sasa ndio ile point kubwa nilikuwa nashika na nakwambia, umenielewa Masi?
Nakuelewa.
Nakwambia nimeambia nani huyu Vayona waandike hapo Truth mimi Senior Dave TV. Ukienda pale ni mwaka mmoja ambayo huyu OCS anasemekana OCS alikuwa fake doctor, alikuwa anauza sperms za bwana yake ambaye ni police officer. Umenielewa? Alikuwa na kashfa hiyo ya kuuza sperms akiwa fake doctor. Sasa saa hii nasema less than a month rejea anakuwa ni OCS chief inspector wa polisi. How come that? Ndio nasema mchunguze zaidi, mjue authenticity ya employment yake iliingia namna gani. Unanielewa? Because here we are dealing with a fake cop. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yes. This matter is very sensitive na IPOA kama mtalala, I think kabisa tuna expose kila kitu. Nataka tuone vitu vimewekwa wazi. Unanisikia? Kila kitu ulimwengu mzima unalia sababu ya hii kitu. Nataka maofisa wenu, tuliona yule mkubwa wenu mnaita Isaac Hassan pale wakati Ojwang aliuawa pale, alienda kutoa press conference akiwa na polisi ambao mnachunguza. That one we cannot allow. Nafikiri tuelewane. Umenisikia?
Sisi hatuko maadui na polisi. We are not nini. Tunakaa tu mahali wako, hatuko na maadui na wao.
That is where you fail.
We do our part, they do their part.
That is where you fail. Alikuwa katikati yao wakiwa kabisa, Ojwang aliuawa.
There is no problem with that. There is no problem with that. You have a right to mingle.
Sisi tunataka
You have to huwezi sema eti sasa juu unachunguza askari huwezi simama karibu na askari. That is not an issue.
the subject matter here is alikuwa anatoa press statement na wao na pamoja na Inspector General na DCI hapo akiwa pamoja na wao. And that is uliona hata bungeni walikuwa na complain. Lazima tuweke vitu wazi, umenielewa? Complaint yetu iko pale na media, lazima hatutalala.
Sawa.
Chapter 34 is very clear in the constitution. We shall not lie, sleep mpaka tuone kabisa ukweli mimino imepatikana, haki ya Senior Dave imepatikana, na ikimalizika leo na kesho, kabla Senior Dave haijapatikana kabisa, ulimwengu mzima utaandamana kabisa, hatutawacha hivyo. Good day. Na pia nataka kupatia onyo hao watu wa Senior Dave, Elvis na Tycoon. Nimesema jana hii mambo ya kusambaza uvumi, sijui mnatoa wapi? Nani aliwaambia Senior Dave yako pale River Yala? Stop your nonsense. That is stupidity. Inakuwaje nyinyi kila kitu ni ku nani aliwaambia mimi Senior Dave wako River Yala? Ni wapi? Na tunaona tunafuata proceedings vile mino huyu afisa wa IPOA na Fred mtakuja kosana na Fred na atawatandika viboko hapo, mnajua yeye si mchezo. Na Fred, kama unapata hii clip, nataka ufundishe hawa watu discipline because hiyo ni kuingilia investigation. This is very unfair. Stop this. Na hizi headlines zenu za ujinga, tutakuja kuandamana juu ya hiyo channel yenu, na mkicheza hata kabisa tutakublame kwa yote ya YouTube, mpigwe strike kabisa. Tunajua mambo mengi sana, sio vile mnafikiria. Msikuwe na hiyo tabia. Hiyo vitu ndio mlikuanga nayo wakati Senior Dave, wakati ule mwingine alikuwa kidnapped, mlikuwa mnaweka headlines za aina hii. You have to stop this. This has to stop. Lazima ufanye kitu inaitwa fact finding, na saa hii tuko on fact finding mission, maana kila kitu naweka pale, unasikia nikiongea nime investigate nikajua ni fake OCS kama less than one year, akati alikuwa anakuwa kabisa anahusika na mambo ya kuuza sperms za ofisa Charles through bibi yake. How come sasa saa hii ni OCS na hiyo ni rank ya chief inspector?
Lazima no style up. Hiyo jinga yenu mwachana kabisa. Hii kitu inaangaliwa na ulimwengu mzima. Mnakuja mnaweka vitu yenu hapo, alafu mnakuja live pale ba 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 ba. Stop this. Stop your shit. Na kama mtasikia lazima itabidi musikie. Because nataka si Fred saa hii ukipata hiyo clip lazima ufundishe hao watu adabu kabisa. Ama kama sivyo wasimame kabisa mpaka mmalize investigation. Hatuta tolerate hii. This is very bad. Thank you. Na hawa YouTubers wengine ambao wameanza kutengeneza kukoni watu through his suffering ya Senior Dave. Stop. This is theft and conman of the highest order. Stupidity. Mnawezaji? Yaani hata mnasema mnatoa dhabihu. Hiyo dhabihu mnatoa iende wapi? Ni kitu gani mmefanya? Can you stop this? This is conmanship. Kama hatuoni pahali mnahusika hata kushughulika na hii mambo ya Senior Dave, hata saa zingine muende pale muonekane pale kwa channel yake, hati mnataka ati dhabihu mnatoa wapi? Mnajiita jiji wakubwa. Wakubwa gani? Kama utakuwa una kodi watu wale viewers ambayo kabisa ni wa hizi channel zingine, usitoe pesa hiyo, wanasema ya dhabihu. That is rubbish na conmanship. Usijaribu kabisa kutoa hiyo. Hao watu wanajiita wanatafuta dhabihu, atichanga pesa tufanye, mtafanya nini? Hahusiki, hakuna information umepatia watu wa IPOA ama DCI Fred. This is conman na wizi. Simameni, simamisheni wizi hiyo ya ujinga. Ole wenu na Mungu alaani kabisa, mpigwe na strike wale mnachukua pesa kupitia hii. That is conning. Mungu awaone na hata muende kabisa, mtu akitembea na gari muende kuangamie. I'm tired. Mnafanya nini nyinyi? Hatunategemea content. Content is, yani wakati mtu tunateseka na mama juu ya Senior Dave, wewe unatengeneza pesa hapo tu, uko ni watu viewers ambao unakuwa content. Msikubali na msijaribu kabisa. Kataeni kabisa. Wale wana ukiitishwa pesa kabisa, muwaulize ni ya nini, wanafanya nini. We cannot. Na nitawa expose wote. Kwanza the next time wakiendelea hivyo wote nitawaweka hapa wote, kila mtu. Kuna mahali mtanipeleka as long as niko na facts. Thank you.
Guys, mmesikia? Nimesema sitaongeza chochote na sitatoa chochote. Hiyo ndio information amepeana na hivyo ndio venye hali iko. Guys, tumesema penye imefika, kuna watu watapoteza kazi, kuna watu wataumia. This thing is not a joking matter, it is serious. Na inaendelea kukua serious. Guys, mimi sijui ni nini inaendelea kwa ofisi ya IPOA. Kama kuna mtu amesikiza vizuri very keenly, kuna huyu madam amepigiwa simu akiwa wa kwanza. Anaitwa Viona. Wameongea vizuri naye wakawa wanaelewana. But after tu amesikia anaambiwa Senior Dave is missing, akatoka na akakata simu. After kukata simu, mwenye kuipokea ni Mercy. Anasema ati wao hasikii vizuri, anakohoa. Guys, ni game gani inaendelea? Lazima wataanika. Bado nitarudi na another evidence, tutawaanika. Mi siogopi guys, sitaogopa mtu yoyote since this is media na kuna mtu atanisaidia, so sitaogopa. Lazima tu hii kitu iende, lazima Dave apatikane. Guys, we are not going to rest. Make sure you like, ukilike itaenda viral. Anyway, thank you so much guys for watching. Mkuwe na siku njema.